Yaani mama, wewe hapo hata unipendi. Mwalimu Shabani mwenzako ananipenda.
We.
Hey, sasa hivi hapa nikienda tusheni mimi hata nikichelewa anichapi, aniambia hivi, afu sasa hivi nitakuwa nakufundisha unakuja nyumbani kwangu. Nyumbani kwake unajua anakuitaje mama? Magetoni.
Mhm. Kwa hiyo unaendaga huko magetoni kwake?
Mwalimu Shabani ananiambia hivi, twende magetoni nikakufundishe. Nikienda kule ananifundisha, ananishikashika kama mtoto. Wewe si haunishikishiki?
Anakushikashika wapi?
Ananishikashika, anafanya hivi. Ananiambia Mwalimu Shabani anamnunulia pipi, ananifundisha, afu anasema hivi, sasa hivi hapa lala. Nikilala afu nikilala ananibembeleza, ananifanya oh, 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 huku oh, kulala oh, afu aya lala lala, mimi nalala.
Alafu anakushikaga wapi?
Alafu sasa nilivyoona Mwalimu Shabani kingine ananipenda sana, anataka mwenzako mimi nifaulu.
Kumbe.
Nimesikia anaongea kwenye simu na rafiki yake, anamwambia hivi, rafiki yake anamwambia yule mwanafunzi wako yule ulesema yule bado anakuja magetoni. Akasema yeye, anasema hivi, nanilia umeshatimiza lile lengo? Mwalimu Shabani unajua akasemaje? Lengo bado sijatimiza, ila lile lengo natimiza kesho, ndo nataka nimfanyie. Hasa mwenzako nini? Lengo lake kunifundisha vizuri ili nifaulu Jumatatu si mtihani.
Kufa vibaya wewe na kuhurumia.
Kesho yenyewe ndo leo, inabidi niende tuition kwa Mwalimu Shabani.
Kweli wewe. Sasa nakwambia hivi, naenda kuanza na huyo mpuuzi mwenzio. Nikirudi utanikoma eti Mwalimu Shabani lengo lake ni faulu. Sasa ndo nataka kujua kama lengo lake ufaulu au ufeli.
Oh, mama naye ajui kama elimu ni ufunguo wa maisha.
Mshenzi.